Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, leo Busanji TV tumeweza kutembelea katika kanisa hili la AIC Ilagaja, na sasa tumepata nafasi basi ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa, naye atatuambia jina lake na mengine mawili matatu utasikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, unaitwa nani na ni nani katika kanisa hili?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Isaac Busanji na nipo hapa AIC Lagaja. Ni mwinjilisti mzee ambaye pengine nalinda hili kanisa.
Tuseme kwa sasa kanisa mna muda gani mkiwa mahali hapa? Tunaona na nguzo ndo mmeanza ujenzi.
Kwa sasa takriban naweza nikasema kwamba ni miaka miwili aidha na miezi kama mitatu. Ndio tumeanzisha hivi, lakini kama Mungu akitubariki basi tutazidi kupanuka wigo kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi.
Okay, na pengine wewe kama mwinjilisti ambaye unasimamia hapo, pengine changamoto ambazo pengine unakutana nazo ni zipi, na je, na unakabiliana nazo vipi?
Sisi tuseme tu kwamba hii kazi ni ngumu kwa sababu sisi unapoanzisha mfano kama huu ujenzi, asili ya watu wengine huwa inawarudisha nyuma.
Yes.
Kwa ajili ya michango na kwa ajili ya kwa sababu ya mapato ya jamii tuishio, na waumini kuwa na mapato ya chini, basi wakati mwingine waumini huwa hushuka kwa ajili ya changamoto kama kwangu mimi nahamasisha tu kwamba kwa kweli kazi hii isije ikatuvunja moyo.
Yes.
Tuwe na uvumilivu tu wa kuchapa kazi ya Bwana, lakini naamini kabisa kwamba ipo siku ambapo Mungu anaweza akatuinua zaidi na zaidi. Lakini katika ndani ya ujenzi wa ofisi kuu Makongoro, ni swala ambalo pengine hata na sisi tumelipokea kwa ajili ya kwamba tuwe na ofisi ya kisasa katika ndani ya kanisa letu.
Yes, yes. Amen.
Kwa hiyo tumejipanga naamini kabisa kwamba tutafanya kazi na tutaendeleza ujenzi, na Mungu tuombe tu atusaidie kwa kila muumini ili aweze kumtia na kumuonyesha kwamba yupo katika kazi ya Bwana.
Asante sana mtazamaji wa Busanji TV, ni mtumishi wa Mungu Busanji kutoka Ilagaja Igekemaja Diocese ya Mwanza. Basi anaendelea kuwatia moyo na Wakristo wengine kwa ajili pia ya ujenzi wa makanisa, lakini pia ukamilishaji wa ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya AIC pale Makongoro ambao sasa unaendelea na tarehe 27 mwezi huu. Basi ni machangizo katika makanisa yote kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ofisi hii. Mungu akubariki sana.
Kazi zilizopo katika kanisa hili, katika ujenzi wa kanisa, pia mimi nawatia nguvu tu Wakristo wenzangu, tuendelee kushirikiana katika kazi ya Mungu.
Ndio. Na mmepokeaje sasa wito pia wa ukamilishaji pia katika ujenzi wa ofisi kuu ya kanisa la AIC pale Makongoro?
Tumeupokea vizuri. Endapo Wakristo wote tutaweza kuchangia hiyo kazi, tutafurahi sana. Mungu atatutia nguvu na bila shaka tutaichangia hiyo kazi katika ujenzi wa ofisi ya Dayosisi ya Mwanza.
Asante sana. Okay, mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Elka Samsoni.
Ya, unatoa wito gani sasa kwa Wakristo ambao pengine wanarudi nyuma kwa sababu ya kuona maendeleo ya kanisa yanapofanyika?
Kikubwa ni Mungu atutie neema, kwa sababu ni kweli wengine wakisikia habari za michango kama hivyo wanaweza kurudi nyuma. Kwa hiyo ni Mungu tu atutie nguvu, ndio cha ziada.
Okay, tupo na ukamilishaji wa ujenzi wa ofisi kuu ya kanisa la AIC pale Makongoro. Wewe kama Mkristo umelipokeaje na je, uko tayari kwa kufanya?
Nimelipokea vizuri, maana ni kazi ya Bwana na niko tayari kushikamana.
Na unawaambia nini sasa Wakristo wengine wanaokutazama kupitia Busanji TV?
Ninawaambia wakaribie na pia wamtambue Mungu, ndio cha ziada.
Okay, asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Amen. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa nani?
Naitwa Francisca Kaboti.
Una muda gani sasa unasali katika kanisa hili?
Nina miaka 2.
Miaka miwili.
Ndiyo.
Wito wako ni nini sasa katika kumtumikia Mungu sasa?
Wito wangu kwa kweli ni kumtumikia Mungu kwa vyote.
Na wazee wa kanisa hao kina Sweda tuna kamati.
Kuna uimbaji, japo sijajiunga na uimbaji, lakini nina mpango wa kujiunga na kwaya. Kwa maana hiyo nitamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Na wengine ambao sasa hawataki kumwamini Yesu na washauri nini?
Ninawashauri kwa kweli waendelee tutapita nyumba kwa nyumba kuwashauri ili waweze kumrudia Yesu.
Na unasema nini sasa juu ya ukamilishaji wa ofisi kuu ya kanisa la AICT pale Makongoro? Pengine wito wako ni nini?
Wito wangu ni kwamba tujitoe kwa kile tulicho nacho tuweze kumtumikia Mungu, maana hiyo ni kazi ya Bwana. Kwa kweli Mungu alichokubariki chochote kile kinapokelewa mbele za Mungu. Kwa hiyo tutoe.
Amen. Amen.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Samuel Sweda.
Samuel Sweta. Sasa una umri gani katika Ukristo wako?
Nina umri wa 65 katika Ukristo. Kwa vijana wamtumikie Mungu kama inavyopasa, maana kumtumikia Yesu Kristo ni kuwa na maisha mazuri.
Mwenyewe thamani yangu aijua Yesu mwenyewe, wache wakudharau, aijua Mungu mwenyewe. Thamani yangu aijua Yesu mwenyewe. Wewe huwezi kujua thamani yangu, huwezi. Wewe huwezi kujua thamani yangu, huwezi. Wewe huwezi kujua thamani yangu, huwezi.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.